Karibu TEMESA Dodoma. Karakana ya TEMESA Dodoma ni mojawapo ya karakana kongwe, zimeanzishwa kabla ya uhuru, na magari yaliyokuwa yanahudumiwa wakati huo yalikuwa ni magari ya wakati ule. Kwa sasa hivi teknolojia imebadilika, magari ya sasa ni ya kisasa zaidi. Kwa hiyo ili karakana iendelee kutoa huduma bora ni lazima ifanyiwe maboresho, maboresho ya miundombinu, maboresho ya vitendea kazi pamoja na kuongeza ujuzi kwa mafundi. Magari mengi ya serikali ya sasa hivi yanatumia sana mifumo ya umeme, kwa hiyo karibu kila kitu kinahitaji tools au vitendea kazi ambavyo ni vya kisasa zaidi, lakini inahitaji miundombinu kwa maana infrastructure ambayo ina sapoti huduma bora katika kuhudumia magari ya serikali. Hilo TEMESA imeliona na hatuko nyuma. Kuna juhudi nyingi zimefanyika. Serikali imekuwa ikitoa fedha kila mwaka kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya karakana, kununua vitendea kazi, lakini pia kuongeza ujuzi kwa mafundi wetu. Karakana ya Dodoma mathalan ilishafanyiwa ukarabati katika awamu ya kwanza, ambapo majengo yaliboreshwa, vikanunuliwa vitendea kazi. Kama nilivyotangulia kusema ni kwamba magari ya kisasa yanahitaji kuhudumiwa kisasa zaidi. Kwa hiyo katika baadhi ya vitendea kazi ambavyo vimenunuliwa katika hiyo awamu ya kwanza ambapo tunaendelea kuvifanyia kazi ni pamoja na mashine ya kisasa ya kubaini magonjwa kwenye mifumo ya kompyuta magari. Wengi wanajua kama diagnosis. Tunazo diagnosis mbili, mashine ambazo zinatumika kwenye magari yote ambayo tunahudumia. Lakini kwenye mfumo wa magurudumu ya magari tunajua usalama wa chombo ni pamoja na matairi kukaa vizuri. Tunayo 3D wheel alignment machine ya kisasa kabisa ambayo inatumia kompyuta kwa ajili ya zoezi hilo. Lakini pia tunayo electronic wheel balancer ambayo kazi yake ni kubalance matairi ya magari, na haya yote ni katika kuhakikisha usalama wa vyombo tunavyovihudumia na hasa kwa maana ya magari ya serikali yaweze kuwa salama barabarani. Ikumbuke kwamba tunahudumia magari ya viongozi wakuu wa kitaifa na kada nyingine za serikali. Kwa hiyo usalama wao ni jambo moja la muhimu, na sisi kama karakana tunalizingatia sana. Tunaelekea kufanya ukarabati wa awamu ya pili kwa karakana ya TEMESA Dodoma ambayo itafanyika ndani ya mwaka huu wa fedha, pamoja na maboresho mengine ambayo yalishafanyika. Tunategemea pia kuongeza eneo la kupumzikia wateja wetu. Dereva anapoleta gari inaendelea na matengenezo, basi apate sehemu tulivu ya kupumzika wakati gari yake inatengenezwa. Lakini yadi ya karakana na yenyewe itakarabatiwa ili kuendana na sifa ya karakana ya kisasa, kwa sababu TEMESA ya sasa ni tofauti na TEMESA ya zamani. Tunataka tutoe huduma ambazo ni bora zinazoweza kushindanishwa na huduma zinatolewa na karakana nyingine za kisasa popote zilipo. Tunayo pia huduma ya mobile workshop kwa sababu kuna magari ambayo yanaharibikia nje ya karakana. Magari ya serikali yanatembea sana na dharura zinaweza zikatokea. Kwa hiyo tunayo mobile workshop ambayo inatoa huduma kwenye magari yanayopata shida nje ya eneo la karakana, na watumishi wa kutosha tunao wenye ujuzi stahiki kwa ajili ya kutoa huduma nzuri. Maboresho ambayo yanaendelea kufanyika kama nilivyosema awali yanalenga kuendana na teknolojia ya magari ya kisasa ambayo tunaendelea kupokea kama serikali. Kwa hiyo tunategemea kwamba muda ambao gari inakaa karakana wakati wa matengenezo utapungua. Kwa hiyo itawezesha mteja kupata chombo chake kwa wakati ili kimsaidie kutimiza majukumu ambayo anapaswa kutumiza katika taasisi yake. Lakini la pili ni usalama, usalama vile vyombo ambavyo tunavihudumia. Chombo kikihudumiwa vizuri katika mazingira mazuri, maana yake ufanisi unakuwepo. Lakini pia vitaongeza weledi kwa mafundi wetu ambao wanahudumia hayo magari. Niwakaribishe wateja wetu wote na wageni wote kwenye karakana za TEMESA ambao tuko mikoa yote, na haya maboresho nilizungumza kwa Dodoma ni yanaendelea katika mikoa yote. Kwa wale wateja wetu wakipita katika mikoa Mwanza, Mbeya, Mtwara na kwingine wataona kazi ambayo wakala umeendelea kufanya katika kuboresha hayo mazingira ya kazi. Karibuni sana Dodoma, karibuni TEMESA kwa ajili ya huduma bora kwa maendeleo ya taifa. Asante.